Tukisonga mbele, tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC ina mpango wa kuwasilisha hoja bungeni ili kubadilisha sheria na kuipa mamlaka ya kuwakamata na kuongoza mashtaka ya washukiwa wa ufisadi. Akizungumza jijini Mombasa kwenye kongamano la makarani, mwenyekiti wa EACC Askofu David Oginde pia ameelezea wanahabari kuwa tume hiyo inawalenga hata wanaohusishwa na ufisadi wa kiwango kidogo.
Corruption cases, especially the big ones, that drag on for 10 years, 15 years, some even 20 years. By that time, these people have already enjoyed the benefit of what they stole. Those who are going into leadership positions have already served their terms and retired. So we are lobbying so that we can get these kinds of cases hard and determined within the shortest time possible, 6 months at most 1 year, so that if a person is clean, let them be released to serve the nation. But if they are dirty, let them be removed from where they are to go where they ought to be.